Na mtazamaji, kutoka Mbeya turejea hapa jijini Dar es Salaam ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka watumishi wa umma kuzingatia na kuyatekeleza maagizo yanayotolewa na Rais John Magufuli na kusema kila mtumishi ana wajibu wa kufanya kazi kwa bidii ili kulisaidia taifa kutekeleza mikakati yake ya kufikia uchumi wa kati.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hayo katika ziara yake ya kutembelea wilaya za Kigamboni na Temeke jijini Dar es Salaam. Ngania Jumbe ana taarifa zaidi.
Ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa imeanzia katika wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa kuzungumza na watumishi wa halmashauri ya wilaya hiyo. Katika hotuba yake kwa watumishi hao, Waziri Mkuu Majaliwa amesema kila mtumishi ana wajibu wa kufanya kazi kwa bidii ili kulisaidia taifa kutekeleza mipango ya kufikia uchumi wa kati.
Kila mtumishi wa umma ana wajibu mkubwa sana wa kuongeza bidii zaidi mahali pa kazi, kuongeza nidhamu, lakini pia kutimiza wajibu wake kamilifu. Na watumishi wa umma ni sehemu muhimu sana katika kufikia uchumi wa kati utakaojengwa kwenye msingi, lakini pia katika kuimarisha jambo ambalo limekusudiwa la ujenzi wa viwanda. Tunapozungumza viwanda, tunazungumzia kilimo kitakachozalisha rasilimali za kupeleka viwandani, lakini pia tunazungumza viwanda, tunaboresha huduma za jamii nyingine zote.
Amesema kila mtumishi wa umma ana wajibu wa kuwahudumia wananchi kwa staha, umakini na kutoa ufafanuzi wa masuala mbalimbali bila ya upendeleo.
Na nilipozungumza utaalamu wenu ule, maana yake mzungumze, mtoe, mweleze majibu yaliyo sahihi ili wananchi wajue mwelekeo wa jambo ambalo angetaka kulijua. Lakini pia toeni ufafanuzi au maelezo juu ya masuala yanayotokana na sheria. Kuna masuala mengine wananchi wanadai, lakini mengine ya kisheria na kwa kuwa hawajui, sasa wewe ndio unatakiwa sasa kwenda kuelimisha kwamba hili la kisheria na kwa mujibu wa sheria hii lazima tufanye moja, mbili, tatu, nne.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa siku 3 kwa watumishi 10 ambao bado hawajahamia katika halmashauri ya wilaya ya Kigamboni na kufuta posho zote katika halmashauri ambazo hazipo kisheria.
Niambieni Kigamboni, bites mnatafuna lini? Sasa hii ni mnatutenganisha, mnatubagua. Yaani bites ni zenu, halafu na sisi tuliokusanya huko hatupati bites. Sasa hili ni mgogoro. Hii ni Januari mwaka 2017. Nafuta hizi allowance zote ziende kwenye miradi ya maendeleo. Na wakurugenzi, tamko hili lazima mlizingatie. Mkurugenzi, ukiruhusu hivi kutoka, basi unatupa nafasi ya kutoruhusu wewe kuendelea kwenye ofisi ile. Sasa mje sasa kwenye hiyo capacity building, mje kwenye hiyo fedha za maendeleo vizuri, basi fedha ziende huko, lakini tengenezeni modality nzuri ya kwenda huko kwenye maendeleo.
Awali akimkaribisha Waziri Mkuu, kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Ally Hapi amesema mkoa wa Dar es Salaam umeshaanza kujipanga kuhakikisha wanafunzi wote waliochaguliwa kuanza kidato cha kwanza wanaanza shule.
Ni kuhakikisha ya kwamba moja, tunaomba kibali kwa kamishna wa elimu ili wale wanafunzi ambao hawajapata nafasi za kusoma kuanzishwe mfumo wa sesheni mbili katika shule zetu za sekondari za mkoa wa Dar es Salaam, ili kuwe na sesheni ya asubuhi na sesheni ya mchana, kutoa nafasi kwa wanafunzi wote ambao wamefaulu waweze kusoma na kufungua shule kwa wakati mmoja.
Katika ziara yake wilayani Kigamboni, Waziri Mkuu Majaliwa amezindua kituo cha wanawake wajawazito cha Kisarawe 2 kilichojengwa kwa ufadhili wa kampuni ya Oilcom na pia kutembelea kiwanda cha maziwa cha Oilcom. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amehitimisha ziara yake kwa kutembelea Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA na kuwataka kuanza kujipanga kukabiliana na uhaba wa mahindi uliopo katika wakala huo. Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.